Nini tofauti kati ya kusubiri na kupoteza muda unapokuwa unafukuzia ndoto yako?
Lakini pia ni mtu ambaye unamkuta analalamika muda wote. Ni kulalamika tu, mara alaumu serikali, alaumu wazazi wake wa kumsomesha, sijui
Na yamkini kwenye programu hii tukamsaidia mtu mmoja ambaye yuko mahali lakini ameanguka, amepoteza fedha zote, amefukuzwa kazi.
Kwa hiyo, msingi wa huo mfano nataka tuzungumzie ile hali kwamba kila mmoja kwenye maisha yake anakata tamaa.
Anakata tamaa. Ladies and gentlemen, leo tumepata fursa ya kukaa tena kwenye Dynamic Talks Podcast, na kama unavyofahamu tunakuwa tunazungumza kuhusu maisha. Sasa leo tumepata fursa ya kukaa tena na my brother from another mother, anaitwa Abel Ngeleja. Siku kadhaa zilizopita tulipata wasaa wa kuchimba kwa kina kuhusiana na kanuni za kuvutia watu muhimu kwenye maisha, kuvutia fursa, kuvutia wateja kwenye eneo lolote lile ambalo unalifanyia kazi. Lakini leo kwenye episode ya tatu ya mfululizo wa sesheni zetu tumetamani tuzungumze kwa kina kuhusiana na hali ya kukata tamaa, namna ya kuishinda, lakini dalili zinazoweza kukuonesha kwamba umeshakata tamaa na kuiacha safari yako. Lakini vile vile tutaangalia kwa kina ni mambo gani hasa yanapelekea watu kukata tamaa. Karibu sana, kama ndo mara yako ya kwanza unatazama, subscribe na gusa alama ya kengele ili usipitwe na masomo mengine kadha wa kadha yanayokuja hapo baadaye. My brother, karibu sana.
Asante sana.
Imekuwa ni kuna gepu kidogo tangu tumekaa siku ile na tumezungumza kuhusiana na kuvutia watu.
Ndio.
Na imekuwa na matokeo makubwa sana.
Yes, ni kweli.
Nini hasa unakizingatia unapojiandaa kuzungumza na watu?
Yes, unapojiandaa kuzungumza na watu kuna vitu kadhaa vya kuzingatia. Cha kwanza ni unatakiwa ufanye tafiti na kuwa na content za kutosha. Tegemea na unachokiongea.
Okay.
Dunia tulionayo sasa hivi hatutaki information ambazo sio halisi. Unafanya tafiti, unatafuta taarifa ambazo ni halisi na ambazo mtu akizi-implement zitafanya kazi. Kwa hiyo anachukua zaidi ya masaa 24 kurehearse na kuandaa kile ambacho nimezungumza.
Kufanya majaribio.
Lakini hayo masaa 24 ni kukirehearse tu, lakini tafiti za hizo mada kwa tumeshafanya kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu sana.
Kwa mfano issue ya mvuto tumefanya zaidi ya miaka 2.
Miaka 2.
Unafanya hiki, unasoma hapa, una practice. Kwa hiyo kabla kuja kuzungumza pia unapata muda wa kufanya rehearsal baadhi ya vitu ambavyo unakuja kuvizungumza.
Unakuja kuvizungumza.
Yes.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni kitu kikubwa hicho kwa sababu unapokuwa una nani hivyo pia unakuja kuangalia audience gani unataka kuifikia. Yes, nature ya watu ambao wanafuatilia content zako ni wapi.
Okay.
Kwa hiyo unatengeneza content lakini pia unatumia lugha ambayo ita accommodate watu ambao watakusikiliza.
Itawavutia pia.
Yes, yeah.
Okay. Bana, somo la kukata tamaa limekuwa linasumbua watu wengi.
Yeah.
Na tunaona tunaishi na watu lakini wameshusha silaha chini.
Ndio.
Sijui kama unaona hali ya namna hiyo kwa ulimwengu wa sasa.
Yes, ipo sana. Kuja kugundua tulikuwa tunaongea kabla tujaja kwenye kipindi nadhani. Kuja kugundua kwamba watu wengi sana wamekata tamaa. Wengi tunaweza tukaona wako fine, lakini watu wengi wamekata sana tamaa.
Okay.
Kila kitu ambacho wanakifanya. Ukweli ni kwamba kukata tamaa sio dhambi. Na wala sio ishara ya udhaifu, wala sio kosa.
Sio kosa.
Kila binadamu katika namna tofauti ameshakata tamaa. Kama unasoma vizuri Biblia utakumbuka habari ya Yesu na wanafunzi wake kipindi kile wanasafiri baharini. Watu wamefanya kazi usiku kucha lakini hawakuwa wamepata chochote.
Hawakupata kitu.
Wakawa wamekata tamaa.
Tamaa.
Wakamwambia Yesu, Yesu akamwambia shusha tena nyavu.
Nyavu.
Waliposhusha nyavu nadhani tuliona walichokipata. Kwa hiyo msingi wa huo mfano nataka tuzungumzie ile hali kwamba kila mmoja kwenye maisha yake anakata tamaa.
Anakata tamaa.
Kama mitume walio karibu na Yesu ambaye ndio walikuwa Wakristo wanaamini ni Mungu, si ndio?
Walishusha silaha chini.
Walishusha silaha chini. Kwa hata sisi kwenye maisha yetu sisi binadamu wa kawaida, yes, kukata tamaa sio dhambi wala sio ishara mbaya. Ni sehemu ya maisha ambayo kila mmoja anaipitia.
Anaipitia.
Yes.
Wakati mwingine mtu anakutana na hali ambayo anajitia moyo, ni kama kuna kitu anakifanya, anakitafuta, lakini deep inside ameshakata tamaa. Ni dalili zipi ambazo zikionekana zinaonyesha wazi kwamba mtu amekata tamaa?
Yes, zipo dalili nyingi sana. Tutazungumza ambazo tutaweza, walau ambazo ni common, kila mmoja anazipitia kwenye maisha yake. Dalili ya kwanza ni mtu kujikatia tamaa. Ndio hiyo kukata tamaa, lakini kuna mtu anajikatia tamaa hata namna ambavyo anaishi maisha yake. Kuna mtu unamkuta anakunywa pombe kupita kiasi. Huyo mtu amejikatia tamaa, ameona kabisa ndio imefika mwisho wa kile ambacho alikuwa anakifanya ama ambacho anakipitia. Pengine ni changamoto za mahusiano. Amejaribu kuboresha ndoa yake, pengine amebadilisha mpaka wenza, lakini bado kuna changamoto.
Kuna changamoto.
Ukimkuta mtu muda wote anakunywa tu pombe, muda wote anafanya vitu ambavyo Madawa ya kulevya, ni ishara kwamba huyu mtu sasa amejikatia tamaa.
Madawa ya kulevya. Amejikatia tamaa.
Lakini dalili nyingine unakuta huyu mtu anakuwa anaongea maneno ya kukatisha tamaa. Anambia, unataka kuoa, hakuna ndoa ambayo ina furaha kwenye maisha. Unataka kufanya kuandika sijui vitabu, hamna mtu anayesoma vitabu, huwezi kuuza kitabu hata kimoja. Unataka si kuanzisha biashara ya kuuza matikiti, haiwezekani.
Haiwezekani.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa anaongea maneno ya kuonekana hana tumaini.
Na anaamini pia vitu haviwezekani.
Vitu haviwezekani. Lakini ni mtu ambaye unamkuta pia anahamasisha sana watu wafanye vitu ambavyo ni negative, ya vitu hasi kwenye maisha.
Vitu hasi.
Lakini pia ni mtu ambaye unamkuta analalamika muda wote. Ni kulalamika tu, mara alaumu serikali, alaumu wazazi wake hawakumsomesha sijui mpaka wapi, alaumu mifumo, alaumu dada zake na kaka zake. Yaani ni mtu ambaye anakuwa na lawama zimejaa. Hiyo ni ishara kwamba huyu mtu amekata tamaa.
Amekata tamaa.
Amekata tamaa. Lakini ni mtu ambaye unamkuta anapenda kukaa peke yake. Mtu anajitenga tenga, yani muda wote anajifungia ndani, yuko peke yake peke yake. Ni ishara kwamba huyu mtu pia amekata tamaa.
Amekata tamaa.
Amekata tamaa. Lakini pia nyingine unakuta mtu anapenda sana kulala kupita kiasi. Anapenda sana kulala kupita kiasi kwa sababu ameshakata tamaa. Haoni tena kama kuna kitu ambacho Haoni mwangaza mbele.
Haoni mwangaza.
Lakini pia dalili nyingine, huyu mtu unamkuta anapenda sana, anakuwa na kawaida ya kula kupita kiasi. Anakula kupita kiasi. Sasa kuna mechanism za kisayansi huko ndani. Ziko Kula kupita kiasi.
Kula kupita kiasi.
Kwa sababu ya hatari, yani amekata tamaa. Sasa kuna kitu kinafanyika ndani ya mwili wake ambacho kinapelekea zile metabolic, sasa tusemeje, sijui kazi ndani ya mwili zinapelekea yeye awe na hamu ya kula sana.
Kula sana.
Lakini dalili iliyo mbaya kabisa ya mtu ambaye amekata tamaa, utamkuta anafikiria kujiua. Anafikiria kujiua, anaona hana tumaini tena.
Hiyo ni mbaya kuliko.
Hiyo ni mbaya zaidi, na ukimwona mtu amefikia hatua hiyo ni red flag. Yani inapaswa tuweze kumchukua hatua ya kwanza kabisa ya kuweza ya haraka, I mean, sio ya kwanza, haraka kuweza kumsaidia.
Kumsaidia.
Kwa hizo ni dalili ambazo kwa kweli mara nyingi utazikuta kwa watu ambao wamekata tamaa. Wanaona vitu haviwezekani, kila kitu wao kwao haiwezekani, Hakigusiki.
Hakigusiki.
Kwa hiyo yes, hizo ndo dalili za mtu ambaye amekata tamaa. Yes.
Kama nimekuelewa pale mwanzoni, inaonyesha kwamba swala la kukata tamaa ni hisia na sio dhambi.
Ndio. Sio dhambi.
Kwa sababu mtu yeyote anaweza akakutana na hali ya namna hiyo.
Yes.
Unafikiri ni sababu zipi common ambazo zinapelekea watu wengi wanaacha ndoto zao mapema na wanabaki tu kujiridhisha, lakini kiukweli wamekata tamaa?
Yes, okay. Zipo sababu kubwa nyingi sana, na hii sababu ni mara nyingi ziko kama tunavyosema mara nyingi episode zetu zinagusa vitu ambavyo ni common kwa watu ambao wako kwenye mazingira yetu. Sababu kubwa ya kwanza ni kukosa matokeo kwenye kitu ambacho unakifanya. Ulikuwa unafanya jambo fulani ambalo unaamini kabisa litakupa matokeo fulani makubwa. Lakini bahati mbaya kwenye safari ya kufanya hivyo hukupata yale matokeo ambayo ulikuwa unayatarajia.
Umeyatarajia.
Kwa kama binadamu of course utajikuta umekata tamaa. Walishusha nyavu mara ya kwanza wakategemea watapata samaki.
Watapata samaki.
Lakini bahati mbaya hawakupata samaki, wakakata tamaa.
Hawakupata.
Ulianzisha biashara ukachukua mkopo benki, ulitegemea utapata faida, lakini hukupata faida. Na obvious Unakata tamaa kwa sababu hujapata matokeo ambayo unatarajia. Jambo la pili ambalo linasababisha watu wengi wakate tamaa ni kujilinganisha na watu wengine.
Okay.
Comparison. Kuna watu tulisoma nao, kuna watu tunashare kada, kuna watu tunashare vipaji, kuna watu tunashare familia pengine, watu tunashare kabila, wao wamefanikiwa zaidi Kuliko sisi.
kuliko sisi.
Na kuna wakati mwingine unapojilinganisha unajiona kabisa wewe una qualities zote zinazofaa wewe Kufanikiwa, lakini haufanikiwi kwa sababu zipo sababu, zipo nyingine, pengine wakati wako hujafika.
zinazofaa wewe kufanikiwa.
Mimi nikitaka kujilinganisha na mtu na nikitaka kukata tamaa kwa sababu najilinganisha na watu ambao pengine tumeanza nao wako mbali kuliko mimi, narejea kitabu cha Mhubiri 3:1 kwamba kila jambo na wakati wake. Kwa najikansel, naamini kwamba wakati sahihi wa kwangu kufika pale ambapo ninatakiwa kufika bado hujafika.
Bado hujafika.
Kwa ninachopaswa kufanya ni kuendelea kufanya vitu kwa mwendelezo ili niendelee kujiandaa. Pengine Mungu anajua nikiingia sasa hivi nitakuwa niko premature. Sitafika pale ambapo yeye ameplan. Kwa hiyo bado wakati huu niko underground, hataki watu wengi wa recognize na wanipe sifa ambayo mimi natamani kwa wakati huu, matokeo ambayo mimi natamani kwa wakati huu, ili nijitengeneze. Wakati wangu utakapofika basi niwe nimekomaa na watu wakubali kile ambacho nakifanya.
Unakifanya.
Yes, kwa hiyo kujilinganisha kinaua sana ndoto za watu na kinapelekea watu wengi wakate tamaa. Sababu nyingine ni kufeli mara nyingi.
Okay.
Yes, unafanya kweli kama binadamu. Tunakufundisha uwe na consistency kwenye unachokifanya. Unafanya kila siku, unafanya No results.
Kila siku, kila siku. Lakini unafeli mara kwa mara.
No result. Yes, sasa unapaswa kufanya nini kama unafeli mara nyingi? Cha kwanza unapaswa kuendelea kufanya. Unaweza usinielewe. Lakini Lakini unapaswa kuendelea kufanya.
Yaani nimefeli mara nyingi. Imekaaje?
Kuna mtu anaitwa Boaz Sanchez. Kitabu chake kinaitwa How to Conquer Your Goliath.
Okay.
Kitabu kizuri sana kwa watu ambao wanajifunza mambo ya mafanikio, ni kisoma kitakupa motivation ya kwenda mbele. Anasema siri ya mafanikio kufanya, kufanya tena, kufanya tena, kufanya tena, kufanya tena mpaka utakapofanikiwa.
Okay.
No matter unakutana na changamoto gani. No matter umekutana na kufeli kwa namna gani.
Kwa namna gani?
Unapofeli mara nyingi unaongeza chance ya kufanikiwa.
Okay.
Unapojaribu mara nyingi maana yake unatengeneza chance ya kufanikiwa. Balbu taa za umeme kabla wakati wanafanya ugunduzi. Ugunduzi wake walijaribu zaidi ya mara 99.
Mara 99.
Mara 99. Taa haiwaki, hamna chochote kinachowezekanika. Wakawa wamekata tamaa. Lakini mtu mmoja akakutana nao akamwambia no, just the last attempt.
Okay.
Akafanya last attempt.
Ikatoboa.
Ikatoboa. Na kuna mtu mmoja anifurahisha sana, ameandika kitabu How to Handle Rejection, namna gani unaweza ukakabiliana na hali ya kukataliwa. Anasema unapokataliwa mara moja, haina maana kwamba ni mwisho. Kwa mfano unauza bidhaa, anatolea mfano kwenye hicho kitabu chake, ni mtu anauza bidhaa. Anasema umeenda nyumba ya kwanza, umekataliwa, endelea kugonga paka hata nyumba ya 100. Kwenye hizi nyumba zote 100 pengine lazima tu utapata mteja. Kwa inaweza kuwa nyumba 99, inaweza kuwa nyumba 98, inaweza kuwa nyumba 97.
Lakini lazima.
Lazima. Kwa hiyo ndio hiyo siri anasema mara nyingi hata kama umefail mara ngapi, endelea kujaribu pale mbele.
Tena na tena.
Yes. Mfano mwingine unaonitiaga moyo, huu naupenda sana. Mtu mmoja alikuwa mgodini. Amechimba dhahabu kwa zaidi ya miaka 10. Kachimba na chimbo limekuwa refu.
Refu sana.
Refu sana. Lakini hakufanikiwa kupata dhahabu. Watu wanakuja wanachimba tu kidogo wanapata dhahabu. Yule mtu akaamua ku give up, akasema mimi naondoka. Siwezi tena kuendelea na hii kazi maana napoteza muda. Akaenda kwenye mambo mengine. Huwezi amini, akaja mtu mwingine. Alichimba hatua tatu. 3 feet.
Hatua tatu zaidi.
Theory inaitwa 3 feet theory. Alivunja, alichimba hatua tatu. Akakutana na dhahabu. Na zile dhahabu ambazo alizipata, hakuna dhahabu nyingine kwenye ile nchi ambazo zilikuwa na thamani na Kama zile ambazo alizipata.
kama zile.
Kwa tunafundishwa nini? Kwamba wakati mwingine tunaweza tukawa tumefeli, lakini sio sababu ya kukata tamaa. Endelea kuamini kile ambacho unakifanya, kwa sababu pengine umebakiza hatua tatu tu kufikia pale ambapo utakwenda kutoboa. Kwa hiyo tujitie moyo, najua ni vigumu, lakini tujitie moyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto zetu. Hapo mbele najua tutazungumza namna gani ya kukabiliana na hizo hali, lakini kufeli mara nyingi kunafanya watu wengi sana wakate tamaa. Lakini sababu nyingine ni mashambulio kutoka kwa watu ambao wanakuzunguka. Yes, swala la kutimiza ndoto jamani si swala rahisi sana. Inahitaji ujitengeneze uwe na misuli ya kustahimili dhoruba unapokuwa unapita kwenye ile njia. Kuna kipindi Mungu alinifundisha somo moja ambalo huwa linanitia moyo sana. Kwangu mimi naamini mafanikio ni mchakato, ni process. Kuna nyakati unapaswa kuzipitia. Na mimi sasa huwa najifunza nyakati ya kwanza kabisa naitaga nyakati ya kutotambuliwa. The moment of not recognized. Ni kweli unafanya kitu kizuri, lakini hakuna mtu ambaye anakutambua. Una push kwenye social media, unaambia mpaka watu, bwana Shamba, mimi na rafiki yangu
Unajitambulisha.
Nafanya jambo fulani bwana. Ukipata dili naomba uniambie. Lakini mtu unaona kile kitu ambacho ulimuomba yeye, ulimtambulisha kwako na kifanya, hajakupa nafasi. Kwa hiyo is a moment of recognized ni nzuri sana. Hii inakusaidia wewe kuweza kutengeneza ustahimilivu. Na watu wengi sana wanafeli wakishafika hapa kwamba I'm not recognized. Lakini kabla hujafika kwenye hii moment ya recognized, umeanza kufanya jambo fulani, moment ya kwanza kabisa ambayo ndio huwaga inaanza ni nyakati za kubishana na sauti za ndani. Argument moment with the inner voice. Najua wote ukipata wazo mpaka uje ulitimize sio rahisi.
Kuna argument.
Kuna argument. Kuna mabishano. Humu ndani kwetu kuna pande mbili. Pande ya hasi na pande ya chanya. Pande ya chanya, unapopata mawazo ambayo yatabadilisha maisha yako, mara zote inakuhamasisha. Lakini kitu cha ajabu, inakuhamasisha kwa sauti ya chini. Shamba, fanya podcast hizi, utafika mbali. Sauti hasi kwamba haiwezekani, kuna podcast nyingi na zinakupa mifano ya kujustify kwamba the lot of podcast ishafanyika na hazikufika mbali. Sasa watu wengi waga wanashindwa kuishinda hii sauti ya ndani. Yaani watu wengi wamekufa na mawazo yao na ndoto zao, wameenda nazo makaburini kwa sababu sauti hasi ambayo inakuambia sababu zaidi za kushindwa huwa inakuwa na voice kubwa. Kwa hiyo uweze kuishinda, mojawapo ni kufanya kitu kinaitwa post affirmation, kujisemea maneno chanya kila wakati. Yes, na nyingine njia nadhani tutakuja tuzione hapo mbele. Kwa ukishinda hii nyakati sasa ya kubishana na sauti za ndani, ndio unakuja kwenye moment of not recognized.
Hapo mbele.
Umefanikiwa kushinda msukumo wa ndani ulikuwa unakuzuia. Umeanza kufanya kitu fulani. Sasa kile kitu unachokifanya bado watu hawakurecognize.
Hawakijui, ni kama hawakupi nafasi.
Hawakupi nafasi. Unapambana, kama ni mzungumzaji, kama unaenda hadi kuomba sehemu, naomba mimi naomba nusu dakika tu Na content jamani, nakwambia okay, tutakupa nafasi.
Nusu saa tu nizungumze.
Lakini time wana. Sasa watu wengi pia sipotambuliwa, kama nilivyosema, wanapotea.
Wanapotea.
Yes. Nyakati nyingine inaitwa baada ya moment of not recognized, unakuja moment of rejection. Hapa ambapo walikuwa hawakutambui, walikuwa hawakukatai. Hawakutambui tu.
Hawakutambui.
Umeendelea kupambana sasa. Kati ya wale wengi walioishia pale, wewe umejipambanua, umeenda mbele.
Umeenda mbele.
Bado watu hawakutambui. Bado watu wana, sorry, watu hawakukubali, wanakukataa.
Wanakukataa.
Unatengeneza bidhaa nzuri, una post, no one. Na wengine tena wanaanza hadi kuenda kusema, ah, hamna kitu pale. Hajai kutumia bidhaa yako, hajai kukusikia, hajai kusoma content zako. Ah, huyu yule hamna kitu.
Hamna kitu.
Na mara nyingi wanakuwaga ni watu sana, watu wetu wa karibu sana, marafiki, ndugu zetu, wengine mpaka wazazi. Kwambia huyu tapeli. Kipindi mimi naanza kufanya public speaking, niambiwa nimeshaanza kuwa tapeli. Huyu ameshaanza kuwa tapeli sasa hivi. Maneno mengi sana. Kumbe ilikuwa ni moment tu. Sasa kuna watu wengi wakishaanza kuona hizo ishara kwenye biashara, watu wanamkataa. Yani wewe unauza nyanya, jirani, watu wanajua unauza nyanya, mwanzoni walikuwa unawaambia nauza nyanya wanunui, sasa hivi wanapita wananunua genge la tatu kutoka kwako.
Tatu.
They just reject you. Kwa unahitaji kuwa na misuli ya kukusaidia sana uweze kukata hii moment ya kukataliwa. Ukishinda moment ya kukataliwa, ukifanikiwa, wengi pia ndoto zao zinakufa hapa. Ukifanikiwa kutoka kwenye moment of rejection, unaenda sasa kwenye moment ambayo inaitwa the moment of temporary success. Uanze kupata matunda kidogo ya kile ambacho unakifanya. Umekuwa mbishi sasa. Walikukataa ukasema hakuna, mimi napambana, wazo langu naliamini.
Naendelea.
Unaanza kufanya jambo, watu wanaanza kuja.
Oya vipi, nataka bidhaa hii. Majirani wanakuja wananunua hata fungu moja, kama unafanya biashara labda nyanya na nini, unaanza kupata na matunda kidogo ya hiyo ya kufanikiwa.
Kidogo,
Lakini baada ya hapo unadondoka tena, moment of failure, unafeli, unadondoka chini. Yani kama ulikuwa umeshaanza kujulikana, unarudi kati low levels Yeah, levels.
chini.
Na inatokea kwa kila mtu. Si wakati mwingine sio kwamba ufanye kila kitu au push. Una push lakini bado ni moment of failure, moment of success. Mungu anataka awape mafanikio watu ambao wako strong. As how you become strong, lazima upite kwenye moment ambazo zitakuimarisha, Yes.
zitakufanya uwe strong.
Kwa hiyo watu ambao watanyanyuka baada ya kufeli watakwenda sasa kwenye moment ya mwisho inaitwa moment of victory, moment ya ushindi. Lakini wale ambao watabaki chini watakuwa. Kwa hiyo kufeli kwa watu wengi, najua watu wengi wanaweza kuwa kwenye moja ya stages za mafanikio. Ukifika kwenye moment of failure, ulikuwa na biashara kubwa imeporomoka tena, usiendelee kukaa chini. Mungu anataka kuimarisha. Kuna biashara kubwa zaidi ya ile ambayo alikuwa amekupa mwanzoni. Kuna huduma kubwa zaidi ya ile ambayo amekupa mwanzoni. Anataka upitie magumu, uimarike, ili atakapokuja kukupa ile biashara kubwa uweze kuihandle. Fuatilia siri zote za watu waliofanikiwa. No one ambaye amepita kwenye njia ambayo ni smooth. Mafanikio hayako tayari kwa watu ambao ni laini. Unatakiwa upambane kweli kweli. Ndio maana dhahabu inapitishwa kwenye moto ili iweze kuongezewa thamani. Kwa hiyo ukifeli usione ni mwisho. Pengine upo kwenye moja kati ya moments ambazo nimezisema. Nyakati muhimu sana ambazo ni lazima upitie. Kwa hiyo mimi inanitiaga moyo sana. Hizi moment nazirudia. Zinanitia sana moyo kwamba kwenye kila ninachokifanya ipo siku kama sitapoteza tumaini, ipo siku nitafanikiwa. Na Kupoteza, moja vitu hatari sana kwenye maisha sio kufeli, sio kuacha kufanya, ni kupoteza tumaini kwamba ipo siku utatimiza ndoto zako.
Utafanikiwa. Utatimiza ndoto zako.
Bora upoteze uhai lakini usipoteze tumaini. Sasa sio kama inawezekana, lakini don't lose the faith kwenye unachokifanya.
Ni bora
upoteze uhai lakini sio tumaini. Sasa sijui kama inawezekana au tuweke vizuri, ni bora upoteze kiungo cha mwili, upoteze hata mkono, lakini usipoteze tumaini kwamba ipo siku moja kile ambacho unakiamini utafanikiwa. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani. One day utafanikiwa.
Kuna siku utafanikiwa.
Ipo siku. Sasa hiyo siku ni lini? Endelea kuwa na uvumilivu. Amini tu unachokifanya na kifanye kwa moyo wote. Ipo siku.
Hiyo shule ni kubwa sana hiyo. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wako kwenye position ambayo hawajui sababu ni nini ya kukata tamaa. Kwa nafikiri kupitia segment hii watajifunza mambo mengi sana. Ni nini tofauti kati ya kusubiri na kupoteza muda unapokuwa unafukuzia ndoto yako?
Kupoteza muda manake wewe unataka kuwa mtu fulani, upo tu umekaa kwamba mimi nataka kwa mfano niwe mwanamuziki mkubwa, nataka nije nikutane na msanii anipeleke studio, niwe kwenye lebo. Nataka lebo fulani yoyote kubwa kubwa. Niwe kwenye lebo fulani. Umekaa unasubiri, ufanye chochote. Wewe unapoteza muda.
Unapoteza muda.
Unapoteza muda kwa sababu kuna sheria moja, nadhani Malcolm Gladwell, mwandishi wa vitabu, kuna kitabu chake kinaitwa Outliers. Anazungumzia vitu vingi vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia kuongeza potential yako. Sasa kwa yeye huyu mwamba alifanya tafiti kwa watu wote waliofanikiwa na michezo, wanamuziki, wazungumzaji na akagundua ili uwe a world class person unatakiwa ukifanye hicho kitu ambacho unakifanya zaidi ya masaa 10,000. 20,000 hours rule. Kwa hiyo hivi tunavyoongea, ili tufike a world class lazima tupate position ya kuongea zaidi ya masaa 10,000.
10,000.
Yes. Kwa hiyo kwenye kozi yako ya maisha, maana yake unapokuwa unafanya kila mwaka na nini, at the end ukishafikisha the ile 10,000 hours unakuwa tayari ushakuwa expert. Sasa wewe unataka uje kuwa msanii mkubwa kama au tunawafahamu, alafu hakuna unachokifanya. Maana yake hujinoi, upo tu, Unapoteza muda.
Upo tu.
Mtu anayesubiria ni yule ambaye anafanya kila kitu, kila siku kitu fulani kinachomfanya kuwa bora.
Ana strategy.
Hata kama hauoni mwanga, fanya jambo. Fanya jambo kila siku la kukufanya uwe bora ya kujinoa.
zaidi,
Watu tunaonaga tu mtu ameshakuwa juu. Ukifuatilia nyuma huko kuna watu Mambo mengi huko nyuma.
Kuna mambo mengi.
Kwa hiyo yes, ndio hii tofauti kubwa ambayo iliyopo kati ya kusubiri na kupoteza muda.
Hiyo ndio tofauti kubwa.
Yes.
Okay. Ukipata nafasi ya kuzungumza na Abel wa miaka 5 iliyopita, vitu gani hasa ungemshauri na ili visiwe makosa katika wakati ujao?
Yes, moja ya makosa ambayo, moja ya vitu ambavyo ningemshauri Abel, cha kwanza alikosea kukata tamaa. Yes, nilikata tamaa katikati ya mwaka 2019 kuja mwaka 2020. Nilianza huduma mwaka 2019, 2020 huduma ikawa nzuri mpaka nikapata tuzo. 2021, 22 mambo yalibadilika hapo. 23 kidogo nikaanza kurudi. Kwa nini? Sababu ambazo mojawapo nimezitaja. Kujicompare na watu wengine, kutokupata matokeo, kufeli mara nyingi, kushambuliwa na watu ambao walikuwa wananizunguka. Kwa hiyo nilikata tamaa Na nikaacha vitu vingi ambavyo sasa hivi naangalia pengine yale masaa 10,000 ambayo yangenifanya leo niwe world class, ningekuwa nishafika kama ningeendelea kufanya.
Kabisa.
Ningemwambia Abel bana, usikate tamaa. Yale ambayo yote yalipita,
Ungemsisitiza sana Usikate tamaa.
ningemsisitiza asikate tamaa. Yes.
Kwa sababu sasa unajua madhara yake.
Unajua, yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kitu kingine ningemwambia Abel, usitafute mtu wa kumlaumu. Maisha yako ni jukumu lako. Ni kweli ulipitia kwa wazazi, ukazaliwa hapa duniani, lakini ukiwacha waliozaliwa mapacha, hata mapacha wanatoka kwa muda tofauti. Ndio, hata mimi nimezaliwa tofauti. Kwa hiyo kitendo cha kuzaliwa peke yangu kinanionyesha kwamba napaswa nipambane. Maisha yangu, wajibu wangu.
Ni jukumu lako.
Wazazi, marafiki, mentors watakuwepo kunisaidia kufikia ndoto zangu kama, lakini mimi mwenyewe nafanyaje? Napambana.
Unapambana.
Kulisimamia wazo langu. Kwa hiyo ningemwambia hivyo vitu viwili ambavyo naamini kwa kweli vingemfanya awe Abel bora sana. Yes.
Bila shaka ukiachana na sababu zinazopelekea watu kukata tamaa na kuchoka na kupelekea kuacha ndoto zao, kuna namna sahihi na namna nzuri ya kuishinda hali ya kukata tamaa. Na yamkini kwenye programu hii tukamsaidia mtu mmoja ambaye yuko mahali lakini ameanguka, amepoteza fedha zote, amefukuzwa kazi, amefeli shule, amekosa mwelekeo. Na akiangalia hatua kadhaa mbele haoni mwelekeo na haoni mpenyo namna gani anaweza katoka. Ni namna gani sahihi ambayo inaweza ikamsaidia mtu kushinda hali ya kukata tamaa? Au inawezekana alikata tamaa muda huu tunapozungumza, lakini namna hizi ambazo tutamfundisha leo zitamuinua tena.
Yes. Swali zuri sana, na kama uko kwenye hii hali, hebu uwe makini sasa. Tunakwenda kuambia vitu ambavyo of course lazima vikusaidie kuweza kutoka kwenye hali ambayo uko nayo. Jambo la kwanza, uanzie kichwani. Kukata tamaa, nishasema kwenye episode zilizopita kwamba chochote kinaanzia kichwani. Anza leo kubadilisha fikra zako. Mtu aliyekata tamaa tumeona moja dalili ni anajinenea maneno mabaya, maneno hasi. Yes, kwa hiyo badilisha sauti zinazoongea kichwani kwako. Kwa kufanya nini? Kuna njia moja maarufu sana, introduce mtu anaitwa Robert Firestone, inaitwa Positive Affirmation Method. Kujinenea maneno chanya kila wakati ambapo unahisi kukata tamaa. Yes. Yani mimi hapa kwa mfano nataka kwenda sehemu kumtafuta mtu ambaye najua nikizungumza naye atanipa fursa fulani. Kuna hofu inaingia.
Kuna hofu fulani
inakuja. Jinenee maneno chanya kwamba hapana, nadhani nina sifa zote za kwenda kumwambia huyu mtu na akanielewa, akanipa nafasi ya kitu ambacho nahitaji. Umekata tamaa, umefanya kitu cha kwanza, labda ni msanii unaimba nyimbo ya kwanza, one viewer YouTube. Unahisi kukata tamaa, jiambie hapana, naingia studio natengeneza kazi nyingine mpya.
Mpya.
Kwambia hamna, mbona kazi kuna kasauti sasa ndani, kwambia hamna, mbona kuna kazi ile ya kwanza ilikuwa Mmoja, ambia hapana, ile ni kweli, lakini sasa hivi naenda kwa sababu mmoja ni tofauti na sifuri, si ndio?
ina mtazamaji mmoja.
Kama nilipata yule mmoja, sasa hivi naenda nitapata 100. Jinenea, hata kama itakuja utopata 100, endelea kujinenea hayo maneno chanya. Kila wakati unapohisi kukata tamaa, jinenee maneno chanya. Lakini njia nyingine, kila siku asubuhi na usiku unapotaka kulala, mimi nimeandaga sentensi zangu 10. Sawa?
Za kujitamkia.
Sentensi zangu 10 za kujitamkia.
Kwamba 1, 2, 3, mimi ni mshindi, mimi naweza, nitafanikiwa siku moja. Ni kama mchezo, lakini kichwani
kuna kitu kinabadilika.
Kinabadilika kwenye fikra zako. Unaanza kubadilisha unavyoyaona mambo. Sawa, kuna story yangu mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa na changamoto kidogo. Nilikuwa na mgongo wangu nilikuwa na kama kibiongo. Sasa watu walikuwa wananizunguka, walikuwa wananitania actually. Wananitania kwa sababu ya kibiongo changu na nilikuwa kidogo nilikuwa dhaifu dhaifu. Sasa ile hali ilinitesa sana. Lakini tokea nikakutana na mtu mmoja akaniambia, hapana, badilisha sauti zako. Mbona uko vizuri? Mimi nilikuwa hadi naogopa nikitaka hivi wenzangu hata kuongea najikunyata hivi.
Unajikunyata.
Naona, mimi niko tofauti.
Unaona kama uko tofauti na wengine.
Lakini tokea hapo nikabadilisha. Lakini mtu mmoja nadhani mnamfahamu, anaitwa Nick Vujicic. Jamaa mmoja hana mikono wala miguu.
Wala miguu.
Ni public speaker mmoja maarufu sana.
Namfuatilia sana.
Yes. Yule nilisoma story yake, unajua nini kilimbadilisha mpaka akawa confident vile? Aliletewa gazeti siku moja. Akamuona kuna mtu anayefanana na yeye, ni mhubiri, anatembea ulimwengu mzima na kuhubiri.
Anahubiri injili.
Injili. Sasa hivi mbona huyu hana mikono na miguu kama mimi na anafanya hiki kitu? Kumbe mimi pia naweza kufanya. Kupitia ile picha aliyoiona ikabadili,
Ikabadilisha mtazamo.
Kwa jambo la kwanza ni kubadili mtazamo, na unaweza kutumia hiyo njia inaitwa positive affirmation. Jinenee maneno chanya kila wakati. Njia ya pili, zungukwa na watu ambao ni chanya. Zungukwa na watu ambao ni chanya. Kuna watu ndugu yangu ukiwaambia, ukiwafuata watu ambao kuna ngoja niweke vizuri, kuna theory moja inasema ukiambatana na watu walioshindwa na wewe utashindwa. Na kuna mfano mwingine anasema ukimchukua mbuzi akakaa kwenye katikati ya kundi la simba, atatengeneza akili na ataamini na yeye ni simba wakati ni mbuzi. Kwa tafuta watu wa kuambatana nao. Unaenda kwa mtu ambaye anakukatisha tamaa. Mimi siku hizi sisikizai kabisa watu wanaonikatisha tamaa. Kwa sababu anakuongezea sauti hasi ambazo wewe unapambana
Kuzishinda.
Kuzishinda. Kwa tafuta watu ambao ni positive. Wako wengi sana watu ambao wanapambana na wameshavuka kwenye level ambayo wewe uko unapambania.
Wewe unaitafuta.
Yes, kama kwenye zile nyakati wao wameshakataliwa sana, wako kwenye moment of failure, walifanikiwa kafeli. Atakusaidia kupita kwenye nyakati ambayo wewe ulifeli.
Unapitia.
Yes, tafuta mtu mwenye mtazamo chanya, ambatana na marafiki ambao watakuhamasisha kwenye kitu ambacho unakifanya. Kuna watu wanasema, kuna watu mimi naonaga unakuta ametembea labda na msanii zaidi ya miaka 5. Yeye kazi yake ni kumbebea tu kibegi.
Miaka 5.
Miaka 5 au zaidi. Kuna kijana mwingine anakuambia, anapoteza muda.
Anapoteza muda.
Lakini kumbe katika baada ya muda fulani unamwona yule mtu ameinuka sana, kama ni huduma, kama ni kwenye nyimbo, kwenye kuimba, kama kwenye, unaona kainuka. Unafikiri kwa nini? Ile miaka 5 alikuwa anatengenezwa na akawa anawekewa positive vibes kwenye kichwa chake. Kwa tayari ameshajua kila kitu na mtizamo umeshatengenezwa.
Umeshatengenezwa.
Yes, kwa hiyo tujitahidi kuambatana na watu ambao ni chanya, watatusaidia. Lakini kitu kingine, tu control tunavyosikiliza na kuviona. Kuna mtu hapa yeye anakwenda kuangalia tu story, anafuatia story za watu walioshindwa. Yaani maisha yake yote anaangalia story za watu walioshindwa.
Anachimba story negative.
Anachimba za watu negative tu. Ni kweli ni vizuri kujishinda kwa watu, kujifunza kwa watu waliofail, lakini usitumie muda mwingi sana kutafuta negative information. Kwa sababu unajua mafanikio yanahitaji mapambano, eh? Na ubongo hautaki shida. Yaani Mungu alivyoumba our brains haitaki shida.
Unataka vitu vyepesi.
Inataka vitu vyepesi. Kwa hiyo utapozidi kuangalia habari hasi, inakufanya utengeneze picha hasi, kwamba mwanangu hivi unamjua fulani alikuwa na qualification zote Za kwako, alikuwa na connection zote.
kama za kwako.
Alisaidiwa na watu wote ambao wangeweza kumpandisha. Lakini hakufika mbali. Ametoka kwenye familia bora kuliko wewe. Wewe utaweza? Unaangalia kweli story ya yule mtu alivyoanza, alivyofeli, inakaa kichwani. Huwezi kufanya chochote. Huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo control unachoona, control unachoangalia, unachosikia.
Unachosikia.
Hicho kwa sababu hivyo vitu vyote ndio vinatengeneza tabia yako. Kwa hiyo jitahidi sana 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 kufanya hivyo. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo unaweza ukazitumia, njia za haraka haraka ambazo unazitumia. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya na kushauri kinaweza kukusaidia sana kushinda hiyo hali, tafuta mentor. Yaani hii naongea sijui ni episode karibia episode zote nasema tafuta mlezi.
Tafuta mlezi.
Tafuta mentor. Mentor Anajua njia hiyo ambayo unataka kuipitia. Yani stage ambayo umefika yeye alipitia. Na ninavyoshauri mara nyingi, tafuta mentor ambaye anafanya kitu ambacho unakifanya. Yes. Kuna wakati wewe unakwama, unaona hapa ndio mwisho, yeye alishapitia akatoboa. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kuwa na mentor. Atakusaidia mno kuweza kukua. Nadhani watu mnafahamu story ya Ben Carson. Ben Carson yule daktari ambaye ndo alitikisa dunia kwa kufanya upasuaji ambao watu wote walikuwa wanasema haiwezekani. Nini kilimsaidia? Mwanzoni Ben Carson alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanaitwa vilaza. Yaani darasani kila mtu ana ni kilaza yule, hawezi.
Kwamba huyu hawezi.
Lakini mama yake na walimu wake walitumika kama mamenta, kummenta, wakamlea kwa namna ambayo ilibadilisha mtazamo wake.
Kumlea,
Na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye hamjui Ben Carson.
mtazamo wake.
Na kwenye kitabu chake ameandika kinaitwa The Magic, nadhani the Think Big, inaitwa Think Big.
Think Big.
Think Big nadhani kwenye chapter ya 4 mpaka ya 5 aelezea pale namna gani mama yake na walimu wake walimsaidia kuweza kubadilisha na kuwa hivyo ambavyo amekuwa.
Mtazamo.
Kwa hivyo njia nyingine, tafuta maarifa. Soma. Kuna vitu vingine tu vinakukatisha tamaa kwa sababu hausomi.
Hauna taarifa, hauna maarifa.
Hauna taarifa, hauna taarifa. Tafuta taarifa za kutosha hicho kitu. Kuna watu wengine wanafeli biashara, wanakata tamaa kwa sababu hawajajifunza namna gani ya kufanya biashara. Wewe unaona tu mtu anauza chips pale watu wamejaa, unaanza kuanzisha naye biashara ya chips. Take your time kukijua vizuri hicho kitu ambacho unakijua. Kwenye kitabu cha The Power of Your Subconscious Mind cha Joseph Murphy anasema kuna stage tatu za mafanikio. Lakini stage iliyo kubwa kabisa ni stage namba 2. Anasema hakikisha unajifunza kuliko mtu yoyote kwenye eneo ambalo wewe unataka kulifanyia kazi. Shamba, kama unataka kuwa host mzuri, chukua muda wako, jifunze kwa nguvu zako zote na uwe bora kuliko mtu mwingine.
Kuliko mtu mwingine.
Utapata taarifa, hauwezi kukata tamaa, utakuwa na maarifa ya kutosha jua hilo eneo.
Hauwezi kukata tamaa.
Kwa hiyo jitahidi kuweza kujifunza. Lakini nyingine tulikuwa tumegusia gusia wakati tunataja sababu, usijicompare.
Usijilinganishe.
Don't compare with anybody. Kwa sababu nilitoa mfano siku moja, samaki na ndege wote wana malengo tofauti. Yeye samaki yeye maisha yake ni kwenye maji, mwelekeo wake ni kwenye maji. Kwa hiyo atafikiria siku zote ni improve speed, namna gani nitamove kwenye maji.
Kwenye maji.
Ndege yeye angani anaruka, kwa hiyo atawaza kwamba ninafanyaje ili niruke zaidi kwa speed kubwa.
Niruke zaidi. Kwa hiyo hawawezi kukutana.
Hawezi kukutana. Sasa wewe ni samaki kumbe, eh? Unajicompare na ndege.
Tofauti kabisa.
Obvious, utakata tamaa. Huwezi kupata matokeo kwenye eneo ambalo wewe kwanza hulijui vizuri na sio eneo lako. So mimi sifanyi kila kitu. Kuna vitu nishasema siwezi kufanya. Uniambie mimi kuimba. Kuna rafiki zangu mimi wanaimba. Mimi siwezi kuimba. Kwa hiyo nikaanza yeye amepitia kuimba kwake, ni kipaji kama mimi cha kuandika na kuzungumza. Lakini yeye kwenye kuimba akafika mbali. Sasa mimi nitajicompare naye vipi? Yes, kwa hiyo nifanye. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo of course ukizifanya, lakini cha mwisho, jua kila kitu kina mwisho kwenye maisha. Kila kitu kina mwisho. Kila kitu kina mwisho. Tumia ile falsafa ya kwamba kila kitu kina wakati wake.
Kila kitu kina wakati wake.
Hicho unachokipitia wewe, kuna watu wengi wameshakipitia. Sio wa kwanza, kuna watu washafukuzwa kazi kama wewe. Kuna watu wameshafeli kwenye biashara kama wewe. Kuna watu wameshapata ajali wakapoteza mikono na miguu kama wewe. Kuna watu wamefeli shule kama wewe. Kuna watu wamefungwa wako gerezani kama wewe. Lakini mwisho wa siku nyakati hizo zilipita na Mungu alibadilisha maisha yao kwa sababu tu hawakupoteza tumaini. Kwa hiyo usipoteze tumaini. Naweza nikazungumza maneno ukayaona ni rahisi na usinielewe, lakini ebu usipoteze tumaini, kwa sababu ukipoteza tumaini hata vile ambavyo tunavivumilia haviwezi kuja.
Rahisi.
Endelea kuwa na imani, endelea kuwa na tumaini, siku yako inakuja.
Siku yako inakuja.
Yes.
Point ni ile ile, umesema kwamba ni bora upoteze maisha lakini sio kupoteza tumaini.
Usipoteze tumaini.
Okay, that is powerful.
Yes.
Hiyo ina nguvu sana. Bwana Ngereja, kwa hali ya kawaida kuna watu ambao huwa inawachukua muda mrefu sana kupata mabadiliko kwenye vitu ambavyo wanavifanya.
Na wakati mwingine mtu anaamua kuanza kufanya kitu kwa mazingira yoyote yaliyopo. Hivi unafikiri kukosa fedha au kukosa mazingira kamilifu ya kuanza jambo inapelekea kwa kiwango gani watu kukata tamaa?
Inapelekea kwa kiwango kikubwa sana, na mimi ninasikitikaga watu wanaweza wasinielewe. Mimi na mtizamo ambao ni tofauti sana. Huu ni mkono uko empty. Ndio. Muombe Mungu, Mungu nipe fedha. Mungu si anabariki, Mungu anasaidia. Mungu anasaidia kila mtu. Weka mkono, mwambie Mungu nipe fedha. Funga na kuomba siku 40. Mungu akuwekee fedha hapa. Kama kaweza kajaribu. Haiwezi kukuwekea fedha mkononi.
Fedha haiwezi kudondoka mkononi.
Mungu anabariki jitihada. Mungu anabariki mwanzo. Musa alipokuwa anavusha wana wa Israeli, walifika sehemu kuna bahari, si ndio? Ilikuwa mwisho wa fikra zao kwamba tunaenda wapi. This is ni last point.
Last point.
Maisha. Na kuna vijana wengi, vijana wenzangu kama mimi, hata mimi nishe kufikia, kuna step nilikuwa sioni mbele, niliona is last point. Kwenye last point nikafikiria sasa ninafanya nini? Nikaanza kufunga na kuomba. Mungu nisaidie nipate possibility yoyote nijikwamue kwenye maisha. Omba sana bila kufanya chochote. Mimi ni kufunga kavu na kunywa maji, Mungu nisaidie. Hakunisaidia. Lakini hakunisaidia.
Hakukusaidia.
Kwa nini? Kwa sababu maombi yanaambatana na jitihada. Unafanya nini? Una ndoto ya kuwa videographer, una studio, una kamera sawa. Unasubiri Mungu niletee kamera nyumbani. Mungu nipe kazi. Umetoka kutafuta? Asa Musa aliulizwa una nini mkononi mwako? Akasema ana fimbo. Kwa nini Mungu asingemwambia Musa pita katizeni katikati mkapita? Alitaka kuwe na kitu ambacho kupitia kitu ndo atoe baraka.
Mkononi.
Kwa hata sisi tunaweza kuwa tunapitia wakati mgumu. Hata mimi nishawahi kupitia wakati mgumu nikakosa tumaini, nikakosa kitu cha kufanya, nikawa sioni mbele. Lakini nikaweka jitihada. Nikamwambia Mungu nisaidie kweli na kuomba, nafunga na kuomba, lakini kupitia jitihada hizi ambazo nafanya basi zibariki niweze kufanikiwa. Mungu alibariki, nikaanza kupata mwanga na nini na nini, mambo yakabadilika. Kwa hiyo ni encourage vijana wenzangu tusikate tamaa, tufanye jitihada. Kama huna mtaji nenda eneo.
Eneo.
Lile.
Kama kuna mtu anatakiwa kumtafuta, mtafute.
Yes, kama kuna mtu anatakiwa kumuomba nenda, usione aibu. Nenda. Yes, kama unapata ujasiri wa kuomba vitu vingine, kwa nini upate uoga kuomba kitu ambacho kitabadilisha maisha yako? Kwa kuwa na chochote, fanya chochote. Usiwe na excuse. Mimi sina mtaji wa kuuza nguo, tafuta kwenye maduka siku hizi wanaruhusu posti. Fine, kuwa na chochote ambacho Mungu anaweza kukubariki.
Anaweza kubariki kuanzia hapo. Mtazamaji ambaye unatufuatilia, nafikiri sasa hii imekuwa ni shule kubwa na bila shaka utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Na ni matumaini yangu kwamba utatuachia comment hapo chini. Na uzuri ni kwamba mgeni wetu wa leo ana nakala ya kitabu kinaitwa Inawezekana. Sehemu ya vingi ambavyo amevizungumza hivi leo unaweza kuvipata kwenye kitabu chake kinaitwa Inawezekana. Kule ndiko ambako utasoma mikakati na mbinu zitakazokusaidia kuendelea kufanya hata katika nyakati za kukata tamaa. Niliyekuwa ninaendesha gurudumu hili naitwa Shamba The Shamba. Nikuombe usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili tuendelee kujifunza kwenye episode nyingi za kufundisha zinazokuja hapo mbeleni. Karibu sana, mpaka wakati mwingine. Bye bye.